Simba wanahitaji kushinda mchezo, namba yao isogee juu, na haswa baada ya mtani wao kuwatoa sare mchezo wao dhidi ya kikosi cha nafikiri walikuwa wametoa sare dhidi ya kikosi cha Kagera.
Kagera Sukari.
Sasa wao wanahitaji kushinda mchezo ili wazisogelee alama na wao wajikute wanakaribia kuchupa nafasi ya pili. Azam kadhalika akishinda mchezo huu anajiongezea alama za ushindani, lakini ligi bado tuweze kusema marathon hii tayari nani anakuwa bingwa. Mbio za ubingwa ndo zitakuwa zimeamka sasa na kuchemka, kwa sababu tayari ni mchezo ambao Azam anataka namba, Simba anataka namba. Kadhalika ni mechi ambayo inahitaji namba. Sasa kama inahitaji namba, ni mechi ya kiushindani, ndio maana nasema ni combative game.
Karibu sana, hii ni Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa niko na mchambuzi wa michezo Zuberi George, mmoja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa hivi ni habari ya mjini, na kikubwa zaidi ni tathmini kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba kikipiga na Azam, Simba wakiwa wenyeji pale katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Zuberi George ni mchambuzi ambaye tuko naye hapa EFM, lakini kikubwa ni kuzungumza kwa upana sana huu mchezo. Ni miongoni mwa michezo mikubwa sana kwa hapa Tanzania, dabi ya Mzizima au Mzizima dabi unaweza kaita hivyo. George, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, safi kama ambavyo tumekuwa mara kadhaa na watazamaji wa Value of Sports. Safi kabisa.
Kuna gemu ambayo ni kubwa, tukizungumzia dabi ya Kariakoo na inayofuata ni dabi ya Mzizima. Mchezo kati ya Simba na Azam FC unauzungumziaje? Maana yake Simba ametoka kushinda dhidi ya Tabora United, lakini mchezo wa mwisho wa ligi Azam nao walikuwa wanacheza na Kagera Sukari ambao nao walishinda goli 4-0. Wanakutana kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Kwa namna moja ama nyingine, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Lazima tukili wazi, huu ni mchezo ambao utakuwa wa mapambano na mbinu kiushindani. Wanasema combative game, tactical, na itakuwa ni competitive vile vile. Kwa maana gani? Mfahamu kwamba hizi zote ni timu ambazo zinachuana vikali katika ligi yetu, lakini kadhalika ubora wa hizi timu kwa sasa zimejaribu kuongeza kupitia dirisha dogo. Unajua sasa hivi Azam ndio mechi yake ya kwanza tangu kutoka dirisha dogo. Na tumeona siku za hivi karibuni walikuwa wameongeza wachezaji. Lakini sasa hivi tumeona Simba kadhalika ni mechi yake ya pili kutoka dirisha dogo. Na siku za hivi karibuni pia nao waliongeza wachezaji. Kwa nini nataka kusema na kutegemea kwamba huu ni mchezo wa kiushindani sana, kwa namna kwamba utakuwa kimapambano, haswa kwa sababu kuna maongezo mapya kwenye kikosi ambao tukitegemea maongezo hayo mapya kwenye kikosi yataendana haswa na mahitaji ya timu yaliyokuwepo hapo awali. Nini maana yake? Huu mchezo utakuwa na sura tofauti ya kiushindani. Maana yake utakumbuka katika mechi zilizopita Azam ilikuwa ni moja ya timu nzuri, inacheza vizuri, lakini kulikuwa na shida sana kwenye namna ya kuorganize defense, uratibu wao wa ulinzi. Maana yake nini? Shughuli zile za kujilinda kitimu, kwa maana ile double teaming, watu kaa kwenye maeneo madogo mapana ya kiwanja katikati, walikuwa na shida, na utaona magoli yao mengi Azam kama yaliyokuwa nafungwa yanafanana. Lakini sasa hivi tunaona kuna maingizo mapya ya viungo, kiungo wakati nafikiri ni yule kutoka Afrika ni Amerika Kusini kama si Colombia au la, lakini tunaona pia Colombia au la, lakini tunaona pia timu itakuwa imejengwaje, ni kioja kitu ambacho nategemea nikiona kina mageuzi makubwa.
Colombia.
Lakini kwa Simba tumeona usajili wa watu wapya, Omar Job ubora wake, lakini unaona timu inavyocheza kwa wazi. Kitu ambacho nategemea kuona ni ile wanasema full flow game. Full flow game ni timu ambayo inaweza ikacheza ikiwa inaunganika vizuri, inaunganika kwa kutengeneza maumbo kiwanjani kwa maana ya shape, inaunganika kwa kutengeneza uchezaji wa uwiano, wanasema triangles in all side of the pitch, triangle in all side of the pitch, kwamba watu kikaa unaona wanapasiana vizuri, unaona namna ambavyo wanapanga mashambulizi vizuri, unaona wanashambulia vizuri, unaona wanakaba vizuri, lakini vile vile kufanya pressing kwa namna, katika namna pana. Maana pressing ni shinikizo wakati mna mpira, ni shinikizo mkiwa hamna mpira. Pinzani asiwe huru, lakini mkiwa mna mpira mnapeana shinikizo wenyewe kwa wenyewe, mnakimbia kwenye maeneo haraka, upasiane haraka. Ni moja ya kitu ambacho tunategemea kuona katika timu zote. Lakini kubwa inaweza kuwa ni mechi ambayo inaweza ikazalisha magoli mengi, haswa kwa aina ya wapinzani na mazingira wanayokutana. Hizi timu zikikutana huwa zinacheza wazi zote. Sasa hilo ni moja ya kitu ambacho nategemea kuona pengine kikazalisha mchezo wa mabao mengi.
Na kwa upande wa Simba wana maingizo mapya, na kama Azam kama ulivyosema nao wana maingizo mapya kutoka Colombia, lakini pia Simba nao washambuliaji kutoka maeneo tofauti. Simba wameonekana katika michezo iliyopita, kwa maana mchezo wa Mashujaa, lakini pia mchezo wa Tabora United, wote wameonekana wachezaji wale. Kwa Azam nadhani tuliwaona kupitia Mapinduzi.
Kwa kipindi hiki ambacho walikuwa wamekaa kwa muda mrefu bila kuwa na michezo ya kiushindani, unaweza kaona kabisa kwamba pengine wanaweza kaonyesha kitu kikubwa sana katika mchezo huo.
Kukosa michezo ya kushindani ni nafasi kiasi, lakini kuelekea mchezo huo wamefanya maandalizi. Uliona walifanya try out matches, lakini siku zote mtu anajiandaa dhidi ya mpinzani anavyocheza, sio anajiandaa kwa namna mpinzani alivyocheza mechi nyingi. Naomba iweke sawa hii. Wanasema always kwenye football wanasema there is more than one truth in football. Kuna mambo mengi zaidi ya jambo moja kwenye mpira. Sawa, Azam hawajacheza mechi kadhaa. Inaweza ikawa advantage ama disadvantage. Advantage ya kwanza maana yake wanaweza kuwa wamepungukiwa fatigue. Wao hawatakuwa wachovu zaidi. Lakini ukweli ulivyo kuelekea mchezo huu lazima wamejiandaa. Na kujiandaa ni training. Na team wakati wa mashindano mna train game. Mpinzani anachezaje? Ubora wake ukoje? Udhaifu wake uko wapi? Nyinyi madhaifu yenu yakoje na mnachezaje? Japo Simba wamepata game time. Cheza mechi mbili zile pengine kusahihisha makosa. Lakini ulivyocheza dhidi ya Mashujaa sivyo ulivyocheza dhidi ya Tabora na sivyo utakavyocheza dhidi ya Azam. Na Azam utakavyocheza na Simba ni sivyo walivyocheza mechi zote. Maana yake nini? Wanajiandaa dhidi ya ubora wa Simba na pengine ikawa imewasaidia wao kuona Simba walivyokuwa wanacheza michezo miwili, silaha zao ziko wapi? Kwa sababu football ni game of dynamic, watu wanabadilika, wanatengeneza mbinu na ushindi. Sasa wanaangalia nguvu yao ya ufungaji ikoje, wao wanaenda kuifanya ndio sehemu ya defense, ndugu yao defense ikoje, ndio mnaifanya kuwa sehemu ya attack. Kwa hiyo ni mchezo ambao ile hoja kwamba imekuwaje lazima tuhofie kidogo, kwa sababu ni mchezo ambao wanategemea kuona utakuwa na sura ya ushindani kwa timu zote mbili, na pengine hilo la kutokucheza wa mechi ama kucheza mechi wasilipe watu nafasi sana, kwa sababu tayari Azam anajiandaa dhidi ya Simba aliyoiona inachezaje msimu huu kwa rhythm ipi, lakini pia na wao watakuja kucheza kwa rhythm yao, lakini kubwa ni kuheshimu team swags, kucheza kwa mtindo ambao wao utawapa faida ya matokeo ya Azam au Simba.
Kwa namna ambavyo unafahamu kama washambuliaji wa Azam akiwemo Dube, wakiwemo wachezaji wengine ambao ni washambuliaji hatari. Pengine kwa namna moja ama nyingine safu ya ulinzi ya Simba bila Inonga Baka, kwa namna moja ama nyingine unaweza kaona wanaweza kapata changamoto yoyote.
Changamoto wanasema football ni mchezo unaohusisha wachezaji, ndio wanatengeneza mfumo. Pengo la mtu linaweza kawepo kwa ubora wake, kwa uwezo wake, lakini naamini ulinzi ni jukumu la timu nzima. Namna gani utaratibu ulinzi kuifanya timu iwe salama ni namna ambavyo ya kukata watu wasiandae mashambulizi kuelekea kwenye lango lenu, lakini kama utaruhusu watu waandae mashambulizi alafu mimi mna mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea, timu itakuwa dhaifu. Kwa nini nataka kusema pengo la Inonga linajulikana, ni mlinzi mzuri, amekuwa akitengeneza pacha muda mrefu na Che Malone Fondoh, lakini kadhalika mahitaji ya matokeo yako hivyo, lakini siwezi kulitazama pengo katika sura hiyo kwa sababu Simba wamekuwa na swap nzuri sana kwenye eneo la katikati. Hata unapomuona mmoja kati ya wale hayupo, Kennedy Juma amekuwa ni mlinzi mzuri, anaingia kwenye nafasi. Kwa hivyo niseme tu pengo lipo, lakini sio la kuifanya timu ikaonekana ina flop kubwa. Na lazima nione hilo kwa wazi na kueleza kwamba kukosekana kwa Inonga bila shaka mchezaji mzuri sana, kila mtu anamjua, lakini Simba flop yake imekuwa si kubwa sana, hasa kwa namna ambavyo timu yao inacheza. Na sasa hivi ukiangalia wao wanapenda sana kusafiri, kucheza kwa mkakati wa wazi, wanasema objective gameplay, kwamba watu wanacheza kwa mkakati wa wazi, waje kwenye maeneo wacheze. Sasa mkakati wa wazi mzuri pindi ambapo mnakuwa na nafasi ya kufanya hivyo, lakini kinyume na hilo sasa makosa ya kufungwa timu inaweza sio mchezaji mmoja, ikawa ni mchezaji makosa ya timu nzima, kwa sababu ili goli lifungwe sio lazima limpite golikipa. Golikipa anaweza kapitwa na mpira na mtu akaokoa vile vile, lakini hata akifanya makosa nani Inonga, lazima mtu anayekuwepo anaweza kaklia. Kwa hivyo nataka kusema mapungufu yapo, lakini ukweli ulivyo wala haiwezi kuwa ndio nukta kuu ya kufanya mchezo uwe mgumu kiasi hicho kwa Simba.
Jinamizi ambalo Simba watakuwa limekaa kichwani hasa kwenye ligi, mzunguko wa ligi msimu uliopita, miongoni mwa timu ambazo zienda kuharibu utaratibu wa Simba kwenda kubeba kombe la ligi kwa maana ya NBC ligi ni Azam. Azam nao walienda kuwatibua Simba kwa namna moja ama nyingine. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kuhusiana na tukio hilo, Simba hawaoni kama huoni kama Simba anaweza kupata wakati mgumu wa kwenda kupata matokeo, huku akijiuliza kwamba msimu uliopita hawa watu ndio ambao walitukatisha njia ya kwenda kutafuta ubingwa wa ligi kuu?
Historia ina nafasi yake kwenye football, lakini performance ndio kitu kinachozingatiwa, kwa sababu sawa ushawahi kufungwa, leo unakwenda kucheza nao, unachotakiwa kushinda ni performance. Hilo nafikiri ndio linalokwenda kuangaliwa zaidi, lakini tubaki pale pale kwamba mechi ya leo haiwezi kuhukumiwa na historia, inaenda kuhukumiwa na performance ya leo. Performance mechi ya sasa itahukumiwa na performance yao na mipango yao kwenye mchezo. Hicho ndio kitu ambacho kitaangaliwa, lakini ukweli utabaki pale pale. Kama historia ilikuwa huko nyuma, itabaki kutoa marejesho tu kwamba watu walikuwaje huko nyuma, lakini kwa sasa ni performance, na kama unavyojua timu zote mbili ziko katika mkakati mpya wa sura nyingine ya kujipanga kiushindani. Kwa hivyo ni mechi ambayo nimeitazama kama ni combative game, mechi ya mapambano, na ubora utatokana na atakayekuwa tayari kuzitumia mbinu zake kwa heshima, kwa mahitaji ya mchezo na maamuzi sahihi.
Kwenye football, miongoni mwa vitu vinavyoandaliwa wanasema ni game tactical actions and decision making. Maana yake nini decision making? Unafanya mipango yako ya mbinu inaendana na mahitaji ya mchezo, lakini ufanye maamuzi sahihi. Unaweza ukatengeneza mbinu zako zikakataa, fanya maamuzi sahihi, badilisha ambazo zitakuwa sahihi. Kwa hivyo ni miongoni mwa kitu ambacho wanakiangalia GTA soccer coaches wote, game tactical actions and decision making. Tangalia mahitaji ya kimbinu na kufanya maamuzi. Mechi imeanza, umebanwa, tengeneza mazingira ya kuifungua mechi. Mechi imeenda, umefungwa, tengeneza mazingira ya kusawazisha goli, ubalance game. Kwa hivyo ni vitu ambavyo naamini coaches wote wa hizi timu zote mbili wanakwenda kuziangalia hizo. Na ukiangalia mtu kama coach Nabi Benchika, na bila shaka Benchika nasema ni tactical cohesive coach based in defensive resilience, penda kujilinda vizuri, anapenda kushambulia vizuri. Kadhalika kikosi cha Azam kina sura hiyo, japo kilikuwa na mapungufu kiasi fulani kwenye namna ya kujilinda timu, hasa wanapofanya zile zoning, kukaa kwenye maeneo, unaona wamekuwa wafanye zile man to man, hawawi combative sana, kitu ambacho nategemea kama watakuwa wamekifanyia kazi, basi pengine tukashuhudia mchezo mkali sana wa ushindani, lakini lazima utakuwa ni moja ya mchezo ambao una mabao mengi, kwa sababu karibu hizi timu zote mbili wanapenda kushambulia, wanapenda kushambulia.
Kwa atakayeingia kwenye mfumo anakutana na kupasuka.
Bao zitakuwa nyingi, bao nyingi, kwa maana si nani amefunga, tutaona bao nyingi kwa sababu wote wanapenda kushambulia na wote wanacheza objective. Hakuna timu ambayo tunasema ina possess sana, mmoja atasubiri afanye mid block. Wote wanapenda kushambulia. Kwa hiyo kushambulia kuna namna mbili, kushambulia hata kama mnaenda taratibu wachache, lakini mkirudi kwenu mnaweza kuhimili nguvu. Ni moja ya mechi naitazama itakuwa ya uwazi kiasi.
Wakati tukizungumza hayo, nataka tuzungumze sasa kuhusiana na Azam na Simba. Ni timu ambazo zote zinaonekana ni title contenders ambao kila mmoja anautamani ubingwa na ana nafasi bado za ubingwa. Endapo kama Simba wakiibuka na ushindi katika mchezo huo, manake kati ya timu ambazo ni ngumu sana kukutana nazo ambazo watakuwa wamezipunguza sasa kwa maana ya Azam. Endapo Azam akishinda, manake nao watakuwa na nafasi kwa sababu wamempunguza timu ngumu. Unaona sasa ubingwa kati ya hizi timu mbili zikikutana, nafasi gani ambazo itaipa timu ambayo itashinda katika mchezo huu kuelekea kwenye ubingwa, au itapata ugumu ile ambayo itafungwa katika mchezo huu?
Kwanza tuseme huu mchezo ni unaohitaji takwimu, tarakimu, kwa maana ya namba. Simba wanahitaji kushinda mchezo, namba yao isogee juu, na hasa baada ya mtani wao kuwatoa sare mchezo wao dhidi ya kikosi cha nafikiri walikuwa wametoa sare dhidi ya kikosi cha Kagera.
Kagera Sukari.
Sasa wao wanahitaji kushinda mchezo huu ili wazisogelee alama na wao wajikute wanakaribia kuchupa nafasi ya pili. Azam kadhalika akishinda mchezo huu anajiongezea alama za ushindani, lakini ligi bado tuweze kusema marathon hii tayari nani anakuwa bingwa. Mbio za ubingwa ndo zitakuwa zimeamka sasa na kuchemka, kwa sababu tayari ni mchezo ambao Azam anataka namba, Simba anataka namba. Kadhalika ni mechi ambayo inahitaji namba. Sasa kama inahitaji namba, ni mechi ya kiushindani, ndio maana nasema ni combative game ya kiushindani, ya kivita, ya kimbinu, kwa maana ya kwamba kuhitaji kila mmoja kupata matokeo na mahitaji ya lilivyo jedwali la ligi ndio linafanya mechi iwe katika sura hiyo.
Sasa kwa namna moja ama nyingine tena, tunaona matukio ambayo kwenye mchezo sio ya kuvutia, hasa kwa timu kubwa kama Simba. Bila shaka kuna clip ambayo uliona pale Tabora ya jamaa ambaye anazunguka kwenye uwanja anaenda kumwaga mwaga unga sio na vitu gani, vitu ambavyo vilikuwa ni viashiria vya kishirikina. Kwa upande wako, kwa ukubwa wa Simba, Yanga, Azam na timu zingine kujihusisha mambo ya kishirikina, unayaonaje hayo? Yako sawa sawa?
Mimi nafikiri tukae wazi tu, uziwi usituzuie sisi kutufanya tuwe mabubu. Sasa mtu kama kiziwi asikufanye uwe bubu. Ni matukio yanayotakiwa kupigiwa kelele sana, kwa sababu mwenendo wa matukio haya hayana jaanza jana wala leo. Ni sehemu ya utamaduni wa watu. Sasa unahamishiwa kwenye mambo ambayo yanakwenda kuwa ya wazi, yanayohitaji sana kuonesha sura ya nchi na tabia zetu kwenye michezo. Swala la ushirikina linaanza kuwa na nafasi kubwa na inaonekana ni mambo ambayo kama yameshindwa kukoma, na ndio sehemu ambayo tunasema yanatuchelewesha kwa kiasi fulani, kwa sababu watu wanaamini kuna siasa ya mpira kiushindani, sisi tunaamini na mambo yetu ya mazingaombwe na ndumba ndio yanayotupelekea hivyo. Lakini ukweli ulivyobaki, swala liangaliwe katika sura hiyo kwamba hali hiyo ibadilike, kwa sababu hatuna ugeni nayo hayo, tunayaona kila leo, ndio mwenendo wa mambo na ndio wanaamini viongozi. Kwa hiyo swala la kwanza hapa sio aliyekuwa anazunguka na ndumba, hao viongozi wanatazama nini? Ndio hiyo au ndio viongozi. Lazima ukiona kiongozi wako wewe unanasibishwa naye kwamba ni kondoo, basi ujue yeye ni chui. Lakini ukiona kiongozi wako wewe unanasibisha wewe ni simba, basi ujue yeye ni kondoo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinaonekana. Tunaamini sana katika hizo mambo ambazo za ushirikina na wakufokewa na kuambiwa ni viongozi. Tukikaa tukiamua kuwa viziwi wakati mambo yenyewe unayaona, tukae kimya, haitakuwa sawa sawa.
Bila shaka wakati unaiona ile clip ukafikiria viongozi wa Simba, Kwa maneno ambayo ulijisemea mwenyewe kuwafikiria viongozi wa Simba, ni maneno gani ambayo ulijisemea mwenyewe ukasema hii sio sawa na ungetamani hata ungeona nao ungewachana?
Sio viongozi wa Simba, tunayo hii shida katika mpira wetu na tamaduni zetu. Unajua wanasema mtoto wako anavyoonekana nje ndivyo unavyomlea ndani. Tunao utamaduni wa kuamini ushirikina na vitu kama hivyo. Waambiwe tu viongozi hizo mentality zitokee, wajengewe uwezo wanachama, timu zinajengwa kisayansi. Football ni science, sio sanaa. Uchawi umejikita kwenye sanaa sana. Sasa kama sanaa ya ulozi inapewa sayansi au ndio inaitwa sayansi ya sanaa, mimi naitwa ni sayansi ya sanaa. Hakuna ujanja mwingine zaidi ya kuona mambo yaachwe na wasiendekeze, kwa sababu kwa mwenendo huo tutakuwa tuwezi kufika mbali. Na sio watu wanavolani haya basi vipi, ni vitu ambavyo havijawahi kumsaidia mtu. Uchawi alipata Rais Mobutu Sese Seko, alibeba waganga wote wa Kongo wakati fulani kwenda nao World Cup. Walichokipata wanakijua. Fungwa wale sina Yugoslavia goli 7 na waganga wamekwenda nao ndege nzima. Maana yake ni nini? Kuna vitu haviwezekani nje ya maandalizi ya kawaida ya kisayansi.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Nilikuwa nazungumza na kupiga story na Zuberi George juu ya kuelekea katika mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi wakikipiga na wana lambalamba Azam FC katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Tuna mengi ya kuweza kuyafahamu mara baada ya mchezo kumalizika. Tutakuja tena hapa kuweza kujadili nini ambacho kimetokea mara baada ya ule mchezo. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Value of Sports ambayo imekupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Subscribe channel hii basi ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia comment na kulike ni sehemu yako muhimu sana ya kushare na kuwa kama jamii ya pamoja na Value of Sports.